Waliwasikiliza hatuchezi, na wakaambia kweli mechi tunaahirisha. Na Yanga wanasema sisi hatuchezi, mtafanya nini? Kwa sababu nyuma si mlizikalia. Kwa hiyo kama nyinyi mlizikalia kanuni za mpira wa miguu ambazo ndo mlengwa mama. Tunacheza mpira kwa kanuni shehe. Usipoleta timu kuna kanuni inahitajika wewe uwazibiwe. Yanga kama wamewazuia Simba kuna kanuni ilikuwa inatakiwa waadhibiwe, waliwazuia mabaunsa na hakuna mtu ambaye alienda kuashiria, maana walisema kwamba inahitajika twende tukafanye uchunguzi wa kina tuwabaini hawa ni wa Yanga kweli. Kwa sababu huwezi kusema leo hii mimi hakuna bouncer yoyote aliyokuwa na kielelezo kwamba yule ni bouncer wa Yanga. Watu wanasema tunamfahamu yule alikuwa tuharibu, sijui yule alikuwa ni nani kwa majina, lakini kuna watu enza wanaweza kawa wameenda kuharibu hiyo tu kwa sababu ya mechi isichezwe. Hivyo vinawezekana. Sasa ni lazima uje na evidence kwamba mechi ile haijachezwa kwa sababu 1 2 3. Na pia nikienda mbali zaidi, bodi ya ligi hawatuthamini sisi kama mashabiki na wadau wa mpira. Leo hii wanaenda kutangaza tarehe na mwezi ya mechi ile kuchezwa bila kuja na scenario ya kusema jamani, kuna watu ambao viingilio vyao vilipotea, kuna watu walipoteza gharama zao. Sasa tumetangaza tarehe ya dabi. Kwa utaratibu wetu utakuwa ni 1 2 3. Kwa wale watu ambao waliathirika ni wahanga, utaratibu utakuwa ni 1 2 3. Sasa leo wanakuja kututangazia pasipo kwanza kutuomba radhi na pia kutupa mlolongo mzuri, yani kutuwekea utaratibu wa kuweza kwenda kuiona dabi, kuiangalia dabi, si ndivyo? Kwa hiyo yani wanavurunda mpira wetu kwa kina mno.
Madeni, deni kubwa ni lipi kwa bodi ya ligi ili dabi ipigwe? Embo weka wazi bwana Sam.
Dabi mimi, yani ili dabi ichezwe, mimi nafikiri watumie tu hekima na busara, wajiuzuru. Wajiuzuru. Mimi nafikiri ndio itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu kama wao wanaongoza watu ambao tuna akili timamu, tunajua kitu gani kinafanyika, alafu wao wanapuyanga bila kuja kutuomba hata samahani. Sasa hivi wamebaki kutoa macho yani. Sasa anapanya ile naswa kwenye mtego katoa hivi. Hajui nini cha kufanya. Wajiuzuru. Wajiuzuru, wameshindwa kuongoza mpira wetu, wanaopeleka na wanaunyajisi mpira wetu. Wajiuzuru. Na kujiuzuru, mtu mzima anapokosea ni kuchutama shehe. Kuchutama, mambo mengine yanaenda. Huu mpira unaongozwa na kanuni na sheria. Wewe kama umezinajisi zile sheria ni kuinua mikono juu tu. Jamani, mimi kuna 1 2 3, mpira uendelee. Leo hii mimi na uhakika Yanga wanachokitafuta ni uhaki. Yaani sio kwamba ni wajinga, usione kwamba eti watu wamekaa kwa sababu Dar es Salaam Young Africans, Simba na Mungo JKT zimeanzishwa kwa sababu ya kucheza mpira, sio kuimba taarabu. Yanga leo hii kama yale wanaolalamikia yakienda kunyoshwa hawana shida. Yanga ni watu wa mpira. Na Yanga ndio imeanzishwa kuliko kilabu chochote Tanzania. Si ndivyo? Kwa hiyo lazima uje na engo ya kuongea mpira. Kuna shabiki mwingine atanitukana, ataongea hivi. Mimi najua wao wana mihemko, hawajui mpira.
Nashukuru sana.
Poa poa.
Shukrani.